Haki moja inapokuwa inaliliwa na kundi fulani, haivunji haki ya kundi lingine ambalo nalo lipo kisheria. Kwa mfano, kuwepo kwa maandamano kusizuie watu wengine kuendelea na shughuli zingine kwa kutumia hizi barabara ambazo nazo ni za kodi za wananchi. Kwa hiyo wewe una haki ya kupita na mwananchi mwingine uiangalie haki yake na yeye ya kupita, yani freedom of movement. Kila mtu ana haki ya kumove. Kwa hiyo usijifanye wewe kwa sababu uko kwenye maandamano basi watu wengine wawe stranded. Hicho ndicho tulikuwa tunagombana kwenye hatua za awali. Watu wanafikiri hii haki ya maandamano maana yake una haki ya kusimamisha kila kitu, mtu mwingine hatakiwi kufanya kitu kingine, ni wewe tu. Na hapo ndipo sisi tulikuwa tunapangalia kwa karibu sana, na walipojaribu taka kufanya hivyo kwa malengo tofauti, sisi tulizuia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekiona kwa upande wa jeshi la polisi limefanikiwa. Mwisho, haya makundi unaona bado hayajaondoka. Ni wito wangu kwamba watawanyike kwa amani, na jeshi la polisi bado liko imara, linafuatilia kwa karibu. Yoyote atakayetenda jambo lolote ambalo kwa tafsiri ni kinyume cha sheria, sisi hatutasita kuchukua hatua za kisheria, na hautakuwa utetezi kwamba mimi nimetoka kwenye maandamano. Narudia, mtu yoyote atakayetenda kitendo chochote ambacho tafsiri ya kisheria itakuwa ni kitendo cha kihalifu, sisi hatutasita kushughulika nayo kwa mujibu wa sheria, na mwavuli wa kwamba nilikuwa kwenye maandamano hakitakuwa kigezo cha kisheria cha yeye kujitetea. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwamba jambo hili tumelifanya kwa pamoja, na bado nasubiri kufanya tathmini ya jumla. Nitakuwa kwenye nafasi ya kuweza kueleza nini kilijiri tangu asubuhi mpaka muda huu ambao naongea na ninyi wana wa habari. Nawashukuru.
Afande, mimi na swali. Wakati tunasubiri tathmini ya jumla, assessment ya awali angalau inawapa picha gani? Kwa sababu miaka ya nyuma kulikuwa kuna hofu kwamba watafanya vurugu, na hata watu walivyoona Chadema wameruhusiwa wameshangaa sana, kwa sababu inaonekana kama sio kawaida kupata vibali namna hii.
Sio watu kushangaa, hata wao wameshangaa. Wao walikuwa wanashangaa kuona tuko nao kwa karibu, tukiangalia movements zao, walikuwa wanashangaa. Lakini pia kuna baadhi ya wasimamizi wa sheria pia walikuwa wanashangaa sisi kuwa karibu na wale tukiwa tunawaangalia. Kwa hiyo kuna concept imeingia hapa katikati, na kimsingi kuna mambo ambayo tuliyasisitiza hata kwenye majibu ya taarifa walioileta polisi. Tulisisitiza ukitokea uporaji tutachukua hatua pale pale. Ikitokea jambo lolote ambalo ni kinyume cha sheria tutachukua hatua pale pale, kuonyesha nafasi ya jeshi la polisi kikatiba, kisheria na majukumu yake. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tumeendelea kuwepo kwa niaba ya serikali ya watu, maana serikali yuko madarakani serikali ya watu. Kwa hiyo na sisi tulikuwepo kwa niaba ya watu kuhakikisha kwamba hakuna sheria itakayovunjwa wakati wa utekelezaji wa hiki kilichoitwa maandamano ya amani, yani peaceful demonstration.
Mheshimiwa, umezungumzia watu kushangaa, hata Chadema wameshangaa, hata sisi wanahabari kweli tumeshangaa. Labda tuweke katika lugha nyepesi, hivi ni kweli tunatoka tuanze vyama vingi, hiki kitu kinashangaza na pengine hata jumuiya ya kimataifa itashangaa. Kuna nini? Pengine wewe tupitishe kwamba labda pengine wewe unavyoona kwa akili kama unamjibu layman, nini kinawashangaza kwa mtazamo wako?
Mambo mengi yaliyokuwa yakileta msuguano ya wasimamizi wa sheria na baadhi ya vyama ni aina ya kauli za awali zilizokuwa zikitolewa na viongozi. Haiwezekani polisi akakaa kimya akakuangalia asijiandae. Unatoa matangazo wiki kabla, unasema lazima damu itamwagika. Utakuwa ni polisi mjinga wa ajabu Mtu anasisitiza kauli hiyo, halafu wewe unakwenda unamwangalia kama vile ni mwanachama wa SACCOS ya Kitunda na wewe ni mtu wa jeshi la polisi. Mtu anatangaza kwamba lazima damu itamwagika, hii ni haki yetu. Tangazo kama hilo kwa law enforcer ambaye amesoma vizuri, hawezi akakupa nafasi, hawezi kukuruhusu katembea hata hatua mbili ili damu ikamwagike wakati ameshakutaarifu. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuna mabadiliko makubwa hata kwa wao. Walikuwa wakisisitiza sana peaceful demonstration, walikuwa wakisisitiza mara kadhaa, na tumewaita sisi ni wataalamu wa masuala ya kiuchunguzi kuzipima akili zao na kauli zao na dimina mtu anavyotamka na muonekano wake. Kwa hiyo tulikuwa tunapimana. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni hatua muhimu, hatua nzuri. Warekebishe kauli zao, turekebishe vitendo vyetu. Win-win situation. Warekebishe kauli zao, turekebishe vitendo.
Asante.